Eliudi Pangamawe, mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara wilaya ya Njombe. Leo tulikuwa tuna mechi ya kirafiki kati ya TRA na wafanyabiashara. Tumefanya vizuri sana hapa Sabasaba, uwanja wa Sabasaba. Tumecheza mechi nzuri, vijana wameonyesha morali ya kucheza mpira. Sisi wafanyabiashara tumeongoza, tuko mbele kwa mabao 3 mpaka sasa hivi tumeshinda na mpira umeisha, wenzetu TRA wakiwa hawajapata kitu. Kwa hivyo mpira ni urafiki, sio uadui. Na kwa sababu mpira ni urafiki, lengo la kukutana sisi na TRA leo ilikuwa ni kujenga mahusiano kati ya wafanyabiashara na sisi, kati ya wafanyabiashara na wao TRA. Kwa hivyo mpira ulikuwa ni mzuri.
Na hayo mahusiano hasa yanahusika kwenye upande gani hasa TRA dhidi ya wafanyabiashara?
Unajua TRA wanafanya kazi kwa ukaribu sana na sisi wafanyabiashara, kwa sababu sisi ndio tunaowakusanyia kodi yao ambayo wao wamepewa maagizo na serikali kwamba wahakikishe kwamba wanafikisha malengo ya kuhakikisha kwamba wanakusanya kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Na sisi kama wafanyabiashara tunaona tunao wajibu wa kufanya hivyo, kwa sababu wao bila sisi mambo hayaendi, na wao bila sisi na sisi bila wao sio sawa, kwa sababu nchi bila mapato haiwezi kwenda.
Kupitia mchezo huu zungumza na wafanyabiashara wote kuelekea robo hii ya tatu ya malipo ya kodi pia.
Kwanza nimefurahi kuona kwamba meneja taarifa alionipa ananiambia kwamba amevuka malengo robo tatu ya muhula, ameshakusanya fedha na hana mgogoro na sisi wafanyabiashara kwenye eneo hilo. Kwa hiyo na mimi kama mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara siwezi kusita hata kidogo kujisifia juu ya hilo kwamba tuna mahusiano mazuri na serikali yetu, kwa sababu hatujaiangusha katika hilo eneo. Tumekusanya kodi, meneja amefikia malengo, kwa hivyo hatuna mgogoro naye sasa hivi. Na mimi kama mwenyekiti huwa najisikia shida sana pale napoona kwamba mfanyabiashara fulani anadaiwa, hajalipa kodi na pengine ana mgogoro na TRA. Nachukua muda mwingi sana kufanya suluhisho, yani kufanya majadiliano na kufika sehemu tukubaliane, mambo yaishe, maendeleo tusukume gurudumu kwa pamoja. Kwa hivyo kupitia taarifa yake mimi nimefurahi kuona kwamba tumevuka malengo na yeye mwenyewe amethibitisha hilo. Ni nzuri.
Kwa majina naitwa Joseph Makweta, jina la uwanjani naitwa Kichuya.
Angalia kamera. Kichuya, mmeshinda mchezo huu.
Ndio.
Nini siri ya ushindi hasa?
Asili ya ushindi ni timu yetu, si kufanya mazoezi kwa pamoja, wachezaji wote tuko pamoja muda mwingi.
Na hasa wapinzani wenu walikuwa dhaifu wapi hasa mpaka ikapelekea kuweza kuwaadhibu kwa kipigo hicho cha mabao 3?
Asijajua kwa upande wao, ila wao walikuwa wako slow sana. Timu inavyotengeneza mashambulizi, unavyoenda kushambulia ukiwa uko slow, mabeki ndio wanapopata nafasi ya kufanya wa defense vizuri.
Nyie ni wafanyabiashara.
Ndio.
Na hasa mchezo huu ukiwa kama captain unahamasisha nini hasa kwenu nyie na maafisa wa TRA?
Unahamasisha kwa sisi kwa upande wa wafanyabiashara, unahamasisha kulipa kodi. Kulipa kodi, kudai risiti pale kutoa risiti pale unapomuuzia mteja, na kama ni mteja dai risiti yako.
Asante. Kupoteza mchezo wa leo.
Asante. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo salama. Pia tunashukuru tulikuwa tunacheza na wafanyabiashara. Sisi ni maafisa wa TRA ambao ni TRA. Tunafanya hivi kwa ajili ya kutengeneza afisa wa TRA pamoja na wafanyabiashara kuwa ni kitu kimoja, tusiwe maadui. Yaani tukusanye kodi, mfanyabiashara ajue wajibu wake wa kulipa kodi. Ndio maana tunaamua kuwa karibu, yani tuwe marafiki, tusiwe maadui. Tumepoteza mchezo kweli kwa sababu sisi tulikuwa hatuna pumzi, hatuna mazoezi. Na wenzetu walikuwa vizuri sana kwenye kipande cha kiungo. Kiungo chao kilikuwa kiko vizuri, ndio maana tunaona sisi tulikuwa tukienda wachezaji haturudi kwa sababu tulikuwa hatuna pumzi. Ila tunaahidi mchezo unaofuata tutafanya mazoezi, tutajiandaa vizuri. Naamini game inayofuata Mungu akijali lazima tuwafunge kwa sababu tumeshaona mapungufu yetu, tumeona wapi tumekosea. Kwa hiyo tutarudi pia, tutaenda kufanya tena, tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutafanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa mchezo unaofuata, na imani kwamba hawatatoka wafanyabiashara, tutawafunga.
Kuna msemo kwamba TRA imezoea kukaa ofisini na wafanyabiashara wamezoea heka heka.
Hapana, sio kwamba tunakaa ofisini. Sasa hivi tunatoka tunakwenda field, tunaonana na wafanyabiashara, tunawatembelea.
Tunawauliza matatizo yao na wao wanatueleza matatizo yao, tunawahudumia pia. Hatukai ofisini sasa hivi, tunatoka. Na ndio maana unaona tumefungwa goli 3, lakini ukiangalia tuko vizuri, sio kwamba tulikuwa tumechoka sana. Tuko tuna pumzi, sema ni makosa madogo madogo tu, kwa sababu tumezoea maybe hatufanyi mazoezi muda kwa muda, lakini sio kwamba tunakaa ofisini, tunatoka, na ndio maana tumecheza mchezo mzuri. Laiti tungekuwa tutoki tungefungwa hata 10. Wametufunga magoli 3, lakini sio kirahisi, kwa mbinde. Wametufunga kwa mbinde sana hayo magoli 3. Kwa hiyo tunashukuru, tutafanya mazoezi, tutafunga mechi inayofuata. Kwa hiyo tuna imani tutakuwa vizuri zaidi.
Asante sana. Asante sana. Teza.
Asante, lakini kama unavyojua ndugu mtangazaji, mpira ni matokeo matatu. Kwa hiyo lazima tukubali yote, lakini tunataka turudiane na yale makosa ambayo tumeyafanya, tunaenda kuyarekebisha. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutapata mabao mengi zaidi kuliko wao walioyapata.
Na mchezo huu hasa tukitoka nje ya pichi ya uwanja, mchezo huu una maana gani kiukubwa hasa kwa walipa kodi ambao ni wafanyabiashara pamoja na maafisa wa TRA?
Mchezo huu maana kubwa kabisa ni kujenga mahusiano mazuri na wafanyabiashara na kuwa pamoja karibu na wafanyabiashara, tusiwe mbali sana, wakati wao ndio wateja wetu wakubwa na ndio wadau wakubwa. Bila wafanyabiashara hatuwezi kukusanya mapato. Ndio.
Kuelekea robo hii ya tatu sasa ya malipo ya kodi, nini hasa unawahimiza wafanyabiashara hasa wa mkoa wa Njombe?
Hasa napenda kuwashukuru kwa sababu kwa kweli kwenye, kama unavyojua, mwezi huu wa 9 ndio ilikuwa ni robo ya tatu kama unavyosema, na wamejitokeza kwa wingi, wamelipa kodi kwa hiari, na matokeo yake tumevuka malengo ya mwezi wa 9 na ya robo pia na ya robo mwaka.
Wito wako sasa kwa wafanyabiashara wote mkoa wa Njombe?
Wito wangu ni tuendelee kushirikiana, na pale ambapo kuna tatizo lolote au changamoto yoyote tuweze kuwa pamoja, tuweze kuitatua.